Hakuna tatizo, inabidi nivumilie siku mbili hizi ili nijipange na mimi, kisha nikupe hiyo hela watumie huko nyumbani kwenu.
Sawa, iwe siku mbili kweli, maana nimewaahidi mpaka najisikia aibu.
Mambo yenyewe kila tukiyapanga yanapanguka. Inabidi uambie ukweli tu. Ili tukitaka kuituma hela tusitume nusu nusu, tutume iliyokamilika.
Sawa, haina shida, mimi nitamwambia mama.
Hapo utakuwa umefanya jambo la maana. Vipi, mbona umechelewa sana?
Mkuta, fundi alikopo anamalizia viatu vya watu wengine, ilikuwa ni ngumu sana kumwambia afanye haraka.
Sawa, mpatie kiatu shemeji yako hicho.
Alafu Mkuta, nimekutana na Juma. Ameniambia yale magunia matatu ya mkaa uliomwagiza amekosa, ukajaribu sehemu nyingine.
Da. Hii kazi mbona inaingia ugumu?
Hakuna mme wangu. Sasa usipoenda hayo mambo mengine utafanikisha vipi?
Nimekuelewa mke wangu, acha niende. Kizibo. Hela yako nitakupa baadaye ndugu yangu.
Sawa, haina shida. Oha! Oha! Mani! Mani!
Oa vipi mzee? Mbona hodi nyingi hivyo? Unagonga mara moja tu au mara mbili, na ukiona kimya ujue kuna shughuli nafanya ndani.
Nimekuletea maji haya. Nimemine wapi? Ikiwa kila siku waga nakutaga ndoo hapa na mimina na sikusumbui.
Ah, sawa usijali. Ndio nakuwa shilingi ngapi?
Bosi bwana. Inakuwa shilingi 3000 pamoja na yale ya jana.
Subiri basi kama.
Ah, haina neno.
Shika hapa. Sasa pia kesho usisahau niletee mawili kama hivi. Ila haya madumu yaache. Utapitia kesho, sawa?
Sawa, asante.
Poa, nipangie hapo.
Ah, Mkuta.
Niambie Kizibo, umepata hela yako nini?
Hapana. Unajua nini? Haitakiwi kuamini wanawake hasa kwa kipindi hicho ambacho hatuna hela Mkuta.
Kwa nini unasema hivyo? Na sio mke wangu naipeleka wapi?
Ehe, hichi ndio kimenifanya mimi nimefika hapa. Unajua nini Mkuta? Wewe unamwamini sana mke wako, ila leo kavunja uaminifu wote. Nimemwacha mke wako kwa Ayman. Na mimi kilichonipeleka pale ni madumu ya maji. Mara ghafla naona kidari kinatoka ndani, kimechuruzika mijasho. Na hii sendo naiona, nimeikuta pale, na hii nimebeba kama ushahidi, na nyingine nimeacha pale pale.
Unasema kweli Kizibo?
Haitaki kutumia hasira. Cha msingi uende ili ujithibitishie. Mimi sina ukaaji. Mimi naenda. Nitakuja baadaye kuchukua hela yangu.
Hivi anachosema Kizibo kina ukweli au anatania? Hapana, mke wangu hawezi kufanya vitu vya ajabu.
Ndio hivyo mzee, mimi nimekuja kukuambia kwa sababu wewe ndio ulikopo mshangaa.
Ulichokosea wewe, kwa nini upeleke kiatu kimoja? Huoni kama itakuwa uchochezi kwenye mapenzi ya watu?
Hapana, sio uchochezi. Mimi nimefanya hivyo ili mwanamke yule akijulikana ajifunze.
Sasa hapo itakuwa umebomoa. Kwa hiyo njia uliotumia, bora ungemwacha ili mkuta aje kujionea yeye mwenyewe.
Jambo lingetumia muda mrefu sana.
Kwa hiyo dhumuni lako waachane, au sio?
Sijajua baada ya jamaa kufumania kitatokea nini.
Kizibo bwana, umefanya jambo bila kufikiria maumivu ya watu.
Faza bwana. Baadaye.
Mtoe mke wangu chumbani kwako kabla sijakufanya kitu kibaya. Mtoe mke wangu chumbani kwako haraka sana. Mtoe haraka.
Subiri blaza, hamna mtu.
Una hakika? Una hakika unachokisema? Subiri kwanza uone.
We kaka vipi? Mbona ingia nyumbani kwa watu bila hodi? Eh? Unamruhusu vipi huyo aingie ndani bila hodi? Eh? Ndio tabia gani sasa?
Hivi wewe mkuta uko sawa sawa kweli? Eh? Una akili timamu ndio umeanza kuchanganyikiwa? Eh? Mimi nawezaje kutembea na mke wako? Kwani unanivunjia heshima? Eh? Usiniletee tabia chafu. Tukaja tukavunjiana mipaka. Na kuheshimu sana unajua.
Acha kiatu changu.
Basi, sijui nikushukuru vipi bosa. Kiukweli umeniokoa. Sijui angemkuta humu ndani kingetokea kitu gani. Asante bosa.
Nashukuru rafiki yangu, umenifaa leo, umeweza kuokoa ndoa yangu.
Mapenzi ya kujibia matamu sana. Je, ingetokea akaingia ndani, angewafanya nini? Mimi nilimwona kabisa Kizibo akiwa na sendo. Nikahisi moja kwa moja atakuwa ameenda kumwambia Mkuta. Na ndio kilichotokea. Ayman, mapenzi yangu leo hii ndo nanilipa hivi, si ndio? Kila siku nilikuwa nakuuliza, unatembea na Zai unanikatalia. Sawa. Kwa hiyo leo nimekubali. Navunja mahusiano haya kwa kulinda ndoa ya watu. Asante.